Mmoja kwenye mbingu akalia, kwa sababu hakuna mtu anayestahili kufungua mihuri ya kitabu kile. Na malaika mmoja akamwambia, usilie, kwa sababu yuko aliyechinjwa, yeye atafungua mihuri za kitabu hiki. Hakika unastahili uliyemwaga damu yako ya thamani ukatununua, na sisi ni mali yako. Tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza Jehova. Hakika wewe ni chanzo cha uhai wetu, hatuna kama wewe. Rikanamusa dekejotadayozereboboboshenama derobosena katoze abakatera bakori basi. Unastahili Mwokozi wa ulimwengu. Ndikashatatatayabatorobose. Nikiwasoma maserafi na hata makerubi hawajawahi kukuzoea Bwana. Kila siku wanakuona wewe ni mpya, hata wanaitana mtakatifu, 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 wakisema mtakatifu bila mwisho. Hawajawahi kuchoka, hawatakaa wachoke. Mara zote uwepo wako unapojidhihirisha mbele ya kiti chako cha enzi, wao wanaitana wakisema wewe ni mtakatifu. Riabako riabasia materere shetebos, wewe ni mtakatifu. Wacha tukuabudu leo, wacha tukutukuze Jehova, unastahili. Na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo. Naomba unyanyue kinywa chako mwambie Bwana asante. We thank you Lord, we thank you Lord, we thank you Lord. Marika koza bakaya zote lileboshi. Asante Bwana, asante Bwana. Ninaomba uwepo wako mkubwa na neema nyingi tufunike, tukafurahie maneno yako tena. Tunakushukuru kwa nafasi hii. Wengine wametamani hawajawahi kuipata. Tuseme nini kwako Bwana, bali tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Wenye ukoma walipoponywa, 9 waliondoka, mmoja akarudi kushukuru, ukamwongezea kiwango cha uponyaji. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya semina Bwana. Tunaamini tunaposhukuru unaleta maongezeko. We thank you Lord, we thank you Holy Spirit, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. We are here, Holy Spirit. Tuko hapa Bwana. Karabosi. Mtakatifu, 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 mtakatifu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, Sifa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kichwa chetu cha somo kinasema neema ya kusikia sauti ya Mungu. Semina yetu tunaianza leo siku ya Jumamosi. Tutakuwa na kipindi hiki kimoja, kesho tutakuwa na vipindi viwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa chetu cha somo tunachoenda nacho kinasema neema ya kusikia sauti ya Mungu. Neema ya kusikia sauti ya Mungu. Neema ya kusikia sauti ya Mungu. Mstari wetu mkuu unatoka katika Zaburi 29, mstari ni ule wa 3 mpaka wa 9. Zaburi 29 mstari wa 3 mpaka wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya kusikia sauti ya Mungu. Tangu dhambi imeingia duniani, sio watu wote wanaweza kusikia sauti ya Mungu. Na Yesu ameshatibu tatizo hili kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa njia ya Kristo Yesu tumepewa neema tena ya kusikia sauti ya Mungu kama tutataka kuisikia. Na sauti inayoongea hapa siongelee ile sauti ambayo kila mtu anaweza kuisikia kutoka kwa Mungu, yamkini kwa njia ya kuhubiriwa maneno ya Mungu, kwa sababu hata mtu ambaye ni mtenda dhambi anaweza kusikia Mungu akisema naye kwa njia ya kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusikia huku nataka tuingie kwa mapana zaidi. Ni namna ya kusikia katika level ya mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ukirudi kidogo nyuma ukaangalia historia ya Adamu, Adamu alikuwa anaweza kumsikia Mungu vizuri sana. Kabla hajamuona akija bustanini, alikuwa anasikia wakati anatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alipoumba Edeni akamweka Adamu, alikuwa na desturi, alikuwa na mitoko yake, anaacha mbingu anashuka kwenye Edeni, na alikuwa anatembea kwenye bustani ya Edeni akifurahia mandhari nzuri aliyoiumba. Kabla hajafika kwa Adamu, Adamu alikuwa anamsikia tu akiwa anatembea na anajua ni muda wa Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kwamba bustani au miti iliyoumbwa ni Adamu peke yake alikuwa anafurahia, hata Mungu mwenyewe alikuwa anafurahia mandhari ya bustani akitembea tembea kwenye bustani. Na Musa hata kama angekuwa wapi, alikuwa anaweza kusikia hatua za Mungu zikitembea kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema ya pekee na ni ya ajabu. Lakini leo tunaweza tukakaa kanisani na kuna baadhi ya watu tu wakajua kuna utembeleo wa kimungu, wengine wasijue. Haleluya.
Amen.
Hapa tu tulipo kunaweza kukawa na utembeleo wa tofauti wa kimungu, wengine wasijue, wengine wakajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kwa kichwa chetu cha somo kinasema neema ya kusikia sauti ya Mungu. Hii ni neema. Tangu Adamu ametenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu, na kusikia sauti ya Mungu ni neema kwetu. Na mstari wetu wa kusimamia unatoka katika Zaburi ya 29, 3 mpaka 9. Na kabla sijausoma nataka niweke vitu vichache vizuri. Kusikia sauti ya Mungu Kunategemeana na huyu mtu ana mahusiano gani na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano wa mtu na Mungu unaweza kumuongezea usikivu wake kwa Mungu. Ndio maana kusikia sauti ya Mungu kuna viwango. Yaani swala tu la kusikia sauti ya Mungu lina viwango. Na viwango hivyo hatufanani. Kila mmoja kwa ngazi yake na kwa mahusiano yake binafsi na Mungu anakuwa na level ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haya kabla sijasoma maandiko, yamkini nikishaanza kuingia kwenye maandiko sitarudia tena huko. Nasema haya kama utangulizi. Unataka ukue katika kusikia sauti ya Mungu, kuwa katika mahusiano na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mke wangu, anaijua sauti yangu. Nikipiga simu hata kama niko mbali, nimetoka kwa ajili ya kazi, sijarudi nyumbani muda mrefu, nikipiga simu kumwambia, kumuuliza tu maswali fulani fulani, tayari moja kwa moja anashajua huyu leo anarudi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sijamwambia anarudi, kuna namna nikiongea yeye anafahamu huyu leo anarudi. Bwana asifiwe. Sasa kiwango cha mahusiano yako na Mungu kinaweza kikaamua kiwango chako cha usikivu kwa Mungu. Kuna vitu Mungu anaweza akafanya ukajua tu Mungu anahitaji kitu hiki, au akatoa tu ishara ukajua muda huu Mungu anasema jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu kingine, kila unaposikia kuna roho inaingia. Kila unaposikia kuna roho inaingia. Ukisoma kwenye Biblia, kwenye vitabu vya Ezekiel, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Maana roho haijaingia kwa Ezekieli mpaka aliposikia sauti iliyokuwa ikisema naye. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hapo sasa inaweza ikakupa tahadhari, uchunge unasikiliza kitu gani kwenye maisha yako. Kama utasikiliza magomvi, basi roho ya magomvi itaingia kwako. Kama utasikiliza neno la Kristo, basi roho ya Kristo itaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika habari ya kula chakula cha kiroho unatakiwa uwe makini nani anakulisha chakula cha kiroho. Unawasikiliza wahubiri gani kwenye habari ya neno la Mungu? Wamebeba roho gani? Kusikia kuna kitu kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia usikivu huu unapatikana kwa njia tofauti tofauti. Tutajifunza hizo njia karibu zote ambazo nimeziandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine kabla sijarudi kwenye maandiko, urafiki wako na unayetaka kumsikia unaweza kuongeza kiwango chako cha usikivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo unaweza ukaenda kuiangalia kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 13. Anasema marafiki zake wakiwa wamekaa bustanini atawasikilizisha. Anawasikilizisha sauti yake nani? Marafiki zake. Kwa kama unataka kusikia kwa kiwango kizuri, tafuta kuwa rafiki wa Mungu. Na vitu hivi naamini nimeshafundisha hapa, level za urafiki na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa turudi kwenye andiko letu la kusimamia somo. Ni Zaburi ya 29 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Sikiliza neno la Mungu. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Na Bwana aivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yapasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Hivi vitu tu ukivisoma kwa kutafakari utagundua kuna umuhimu wa kupata sauti ya Bwana. Haleluya. Sasa twende taratibu kuanzia mstari wa 3. Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana i juu ya nini? Ya maji. Kama sauti ya Bwana i juu ya maji, nitatafuta mahali hayo maji hapo nikae ili nisikie hiyo sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Bwana wa majeshi yuko juu ya maji mengi. Naenda taratibu kwa sababu naweka utangulizi leo. Sauti ya Bwana juu ya maji mengi. Wacha nianze kidogo kukueleza kwa mifano. Kuna kanisa moja la CCA nilienda kufundisha. Wakati nafundisha maneno ya Bwana, nguvu za Mungu zimekuja kwenye madhabahu. Nimefundisha, nimefundisha, nilipomaliza mama mchungaji wa kanisa lile akanifuata. Akanisimulia kitu alichokuwa anaona wakati nafundisha. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, mtumishi, wakati unaanza kufundisha niliona mahali unapita kukanyaga kuna maji. Sawa? Na ulivyokuwa ukiendelea kufundisha katika panchi na unapoongeza nguvu ya kufundisha, nilikuwa naona yale maji yakipanda, yanapanda mpaka yanakufunika, yanakaribia kufunika kichwa chako. Ukija kwenye utulivu yanashuka. Ukipandisha sauti yanapanda mpaka yanataka kufunika kichwa. Hicho kitu nilikuwa nakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nafundisha, sauti ya Mungu ilikuwa inatoka juu ya hayo maji inasema na watu. Haleluya. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji. Ufunuo kama huu, kama hujasoma andiko kama hili, huwezi kupata maana yake. Utatafuta tu ile maana ya jumla jumla, unasema huyo ni Roho wa Bwana alijaa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji. Bwana wa majeshi yuko juu ya maji mengi. Kwa wakati niko kwenye madhabahu, ni Mungu alikuwa juu ya maji, anaachilia sauti yake ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyoniambia hivyo nilielewa. Na hapo ndo unajua kumbe neno la Mungu ni halisi sana kuliko sisi tunavyolichukulia. Kuna maandiko hapo unaweza usiyaone, lakini Mungu akikupa ufunuo fulani yanakuwa wazi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana i juu ya maji mengi. Sasa hili neno maji mengi ni kama vile nilitoe kwenye tafsiri ya maji nililete kwenye mazingira ya neno la Mungu. Au nikwambie sauti ya Bwana iko juu ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maanake kama anasema sauti ya Bwana i juu ya maji mengi, maanake kama hayo maji hayapo, hiyo sauti haipo. Bwana asifiwe sana. Maanake kama nataka niseme maji ni neno la Mungu, maanake mahali pana neno la Mungu ndio pana sauti ya Mungu.
Kwenye ile madhabahu nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nahubiri neno la Mungu. Ndio maana yule mama aliona maji mengi kwenye madhabahu. Kila ninapopandisha volume ya kuhubiri anaona maji yanaongezeka. Ni lile neno. Sasa wataalamu wa kutafsiri hapo watakwambia maji ni roho, sikatai. Soma Biblia kwa upana. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumtenganisha roho na neno. Huwezi kulitenganisha neno na roho. Waefeso sura ya 6 anasema mkipokea machapeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu mahali popote hawezi kufanya kazi isipokuwa neno lipo. Huwezi kumsikia Roho Mtakatifu pasipokuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sauti ya Bwana iko juu ya maji. Haleluya. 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 Haleluya watu wa Mungu. Sasa mstari huu wa 3 acha nirudie, sema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sasa maji hapa nimekutafsiria ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye Zaburi ya 103. Andika kama unaandika. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Na kusomea kwa haraka. Biblia inasema hivi: mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Narudia, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Angalia kipengele kinachofuata, sema mkiisikiliza sauti ya neno lake. Bwana asifiwe sana. Mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kwa kumbe hii sauti ya Mungu iko kwenye neno lake. Anasema hawa malaika ni hodari katika kutenda neno la Mungu, na watende hivi hivi, wanaisikiliza sauti ya lile neno. Haleluya, haleluya. Kwa kama kuna 30% ya neno kwenye maisha yako, utamsikia Mungu kwa 30%. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika eneo hilo natoka kidogo. Nimekuonyesha kwamba kwenye neno ndo kuna sauti. Sasa sauti ya Bwana ijuu ya maji mengi. Sauti ya Bwana iko kwenye neno. Sawa sawa. Tunarudi tena kwenye mstari wa 4. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Hakuna nguvu kama hakuna sauti ya Bwana. Hakuna adhama kama hakuna sauti ya Bwana. Haleluya. Unataka nguvu, tafuta sauti ya Mungu. Unataka mahali pawe na adhama za Bwana, tafuta sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukiangalia Ibrania 4:14 sema neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu. Ile nguvu inatoka wapi? Kwenye sauti ya Mungu inayotoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Twende mstari wa 5. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi, na Bwana aivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Kuna vitu vimekaa kama mielezi kwenye maisha ya mtu, inahitajika sauti ya Mungu na itavunja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kuna vitu havivunjiki kienyeji isipokuwa vimesikia sauti ya Bwana.
Haleluya. Kuna jambo umehangaika, yamkini umeliombea sana na umeona limesimama ni gumu. Mwambie Bwana, nataka sauti yako kwenye jambo hili, litavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo hata kama lingekuwa ligumu kama mielezi ya Lebanoni ambalo linaweza kusimama mbele ya sauti ya Bwana, halipo. Halo. Na ndio maana alipoongea miamba ilichanika. Bwana asifiwe sana. Alipozungumza milima ilipasua ufa, Musa akahifadhiwa. Kwa sababu sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana ina nguvu. Anasema sauti ya Bwana yaivunja vunja mielezi ya Lebanoni. Akiongea mbele ya mwamba lazima uchanike, kwa sababu sauti yake ina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hata kama jambo lililonalo ni gumu, tafuta sauti ya Mungu. Inawezekana kuna jambo limekuwa gumu, umefunga, umeomba, halijaondoka bado. Umetafuta Mungu kwa namna nyingi, hilo jambo haliondoki. Rudi kwenye andiko hili, mwambie Baba, jambo hili limekuwa ligumu kama mielezi ya Lebanoni, ninahitaji sauti yako kwenye hili. Na akisema Mungu, jambo hilo litapasuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee kidogo. Anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Mstari wa 7, sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Mstari wa 8, sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti ya Bwana inapasua mwali wa moto. Biblia haijasema sauti ya Bwana inazima moto hapa. Biblia imesema sauti ya Bwana ikapasua mwali wa moto. Mungu hatahangaika kutoa moto kwenye maisha yako. Mungu hatahangaika kuzima moto kwenye maisha yako. Ataachilia sauti yake, itaenda kwenye mwali wa moto na itauvunja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi ndio kilichomkuta Meshaki, Shadraka na Abednego wakati wanasema hatutaabudu Mungu mwingine. Huyu tunayemwabudu anaweza kutuokoa na tanuri ya moto. Hata kama hajatuokoa, tuko tayari kufia kwenye moto. Biblia inasema Mfalme Nebukadreza aliamuru moto uchochewe mara ngapi? Mara 7. Hatuoni wakitupwa moto ukiwaogopa na kuzimika. Lakini sauti ya Mungu ilienda kwenye mwali wa moto ikauvunja. Moto ukawa ni kama picha tu. Kwa sababu kinachoteketeza sio moto, ni mwali wa moto. Bwana asifiwe sana. Nebukadreza anakuta watu wanatembea kwenye tanuri wakipiga stori na kuna wanne ndani. Sema, mbona hichi kitu cha ajabu? Sauti ya huyo wanne imevunja mwali wa moto. Hapa unaweza ukaelewa mpendwa, umuhimu wa sauti ya Mungu katika kila jambo unalolifanya. Biashara imekwama, haiendi, unahitaji sauti ya Mungu inyanyue biashara. Kazi zako zimekwama, hazisogei, unahitaji sauti ya Mungu inyanyue kazi yako. Watoto wamekuwa ni wagumu kukuelewa, unahitaji sauti ya Mungu wakuelewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vingine havitasikia maneno matupu, vitahitaji nguvu. Nguvu utaitoa wapi? Kwenye sauti ya Bwana. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vitu ni ving'ang'anizi kwenye maisha, hakikuachii bila nguvu. Ndio maana Korinto anasema ufalme wa Mungu sio maneno tu, bali ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kung'oka kwenye eneo ambalo ni gumu, unahitaji sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele kidogo. Ni mistari ambayo naitumia kukuwekea utangulizi. Sauti ya Bwana yatetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Kuna mahali kuna jangwa unapita, unalitetemekea jangwa, lakini unahitaji sauti ya Mungu na jangwa litatetemeka. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wa 9 anasema, sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Inawezekana kwenye maisha yetu kuna maeneo yamejaa utasa, hayazai. Tunahitaji sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana inazalisha. Akishasema vyote vitaanza kuzaa. Bwana asifiwe sana. Una kazi haizai, unahitaji sauti ya Bwana kwenye kazi yako, itaanza kuzaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Una huduma haizai, unahitaji sauti ya Mungu kwenye huduma yako, itaanza kuzaa. Sasa hii ndio nguvu ya sauti ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Unajua kuna maeneo mengine unaweza ukafanya ishara na zisiwatishe watu, lakini ukiwa na sauti ya Bwana lazima watetemeke. Angalia mifano kama miwili ulinganishe na maneno nilokuambia. Angalia wakati wana wa Israeli wanataka kuongea na Mungu mlimani, na urudi muangalie Musa wakati anaongea na Farao alipotuma fimbo ikawa nyoka. Kila ufalme una watu wenye hekima. Usije ukafikiri tu ufalme wako unaotumikia ndio una hekima. Hata ufalme wa adui na watu wana hekima. Musa kaja na fimbo yake mbwembwe nyingi katupa mbele ya Farao, akasema sasa tuone. Maana yeye alikuwa hajawahi kuona watu wakibadilisha fimbo kuwa nyoka. Alipoitupa tu ikageuka nyoka. Musa akaweka mkono mfukoni, anapiga hesabu zake, anaangalia sasa hapa Farao atatishika. Farao hajatishika. Naye akawaita wachawi na wenyewe wakatupa zao tena nyingi. Namkuta sasa